Ndiwe pekee Mungu unayestahili utukufu, heshima zote ni mali yako. Tuko hapa katika jina lako takatifu Mfalme, na ni wakati mzuri ambao Mungu umetupa Bwana, tunapokwenda kulitangaza na kuliinua jina lako lililotukuka. Mfalme wetu, tunaenda kualika uwepo wako Bwana, nguvu zako zikashuke mahali hapa kwa namna tofauti, kama ambavyo Bwana maandalio yamefanyika. Bwana kajitukuze sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu Mungu kajiinue mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa utukufu, ndiwe unayetawala, ndiwe Mungu mwenye uweza na mamlaka. Ninaenda kuamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mamlaka zikanyamaze kimya wakati Mungu wa mbingu na nchi anapotukuzwa mahali hapa. Mamlaka zote zikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, juu, chini, kote mamlaka zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu muumba wa mbingu na nchi anapokwenda kutamkwa, anapokwenda kutukuzwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe kwa ajili ya watu waliokusudia waisikie kelele hii, wasikie sauti hii. Mungu mkuu, najua kusudi lako litakwenda kutimizwa. Asante kwa kuwa unakwenda kuwabariki watoto wako na unakwenda kuwabariki watu wako. Asante kwa kuwa Mungu wetu tunakwenda kufungua ibada hii na mkutano huu, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu.
Ongeza makofi mengine kwa Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Praise and worship tafadhali, dakika 3 tuende tumsifu Mungu wetu.
Hakuna kama wewe. Hey, wamama wanasema sifa zote zako, wewe ni Jehova, hakuna kama wewe. Tunakupa wewe, wewe ni Jehova, hakuna kama wewe. Hapo tunasema sifa zina wewe, mamlaka nazo,
Karibuni kwa wimbo mmoja kutoka Kikatiti, kwa wimbo mmoja. Wakati huo
Haleluya! Mpe Bwana makofi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Mchungaji Simbaya, nimetokea House of Prayer maeneo ya Shams. Amen. Ninawapenda. Nitaimba wimbo unaosema tembea katika agano. Haleluya.
Utalindwa ukiwa ndani ya agano, baraka ni sehemu yako. Agano la Bwana ni la milele. Tembea katika agano, agano la Bwana lina nguvu. Ukiwa ndani ya agano, wewe Bwana utalindwa. Ukiwa ndani ya agano, baraka ni sehemu yako. Agano la Bwana ni la milele. Kama mkiweza vunja agano langu la mchana au lile la usiku lisiwepo tena, ndipo mtaweza vunja agano kati yangu na ninyi, hata lisiwepo tena, asema Bwana. Kama mkiweza vunja agano langu la mchana au lile la usiku lisiwepo tena, ndipo mtaweza vunja agano kati yangu na ninyi, hata lisiwepo tena, asema Bwana. Tembea katika agano, agano la Bwana lina nguvu. Ukiwa ndani ya agano, wewe Bwana utalindwa. Ukiwa ndani ya agano, baraka ni sehemu yako. Agano la Bwana ni la milele. Tembea katika agano, agano la Bwana lina nguvu. Ukiwa ndani ya agano, wewe Bwana utalindwa. Ukiwa ndani ya agano, baraka ni sehemu yako. Agano la Bwana ni la milele. Yeye Bwana asema, milima na vilima vinaweza kuondoka visiwepo tena, lakini wema wangu unakaa kwenu milele na milele. Yeye Bwana asema, milima na vilima vinaweza kuondoka visiwepo tena, lakini wema wangu unakaa kwenu milele na milele. Kama mvua ishukavyo na theluji toka mbinguni, wala hairudi huko, huinyweshea ardhi, ndivyo litakavyokuwa neno litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, asema Bwana. Kama mvua ishukavyo na theluji toka mbinguni, wala hairudi huko, huinyweshea ardhi, ndivyo litakavyokuwa neno litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, asema Bwana. Tembea katika agano, agano la Bwana lina nguvu. Ukiwa ndani ya agano, wewe Bwana utalindwa. Ukiwa ndani ya agano, baraka ni sehemu yako. Agano la Bwana ni la milele. Tembea katika agano, agano la Bwana lina nguvu. Ukiwa ndani
Haleluya. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwingi wa neema na mfalme wa pekee uketie mahali pa juu sana. Tumekuwepo tena katika mkutano huu kwa lengo la kulitukuza jina lako, na mkono wako Bwana uzidi kuthibitika katikati ya watu wanaokujua na wasiokujua pia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanao wamekuwepo katika uwanja huu, hatimaye Bwana wamekuja na sadaka zile ambazo Bwana watashika mikononi mwao kwa ajili ya kushukuru na kulitukuza jina lako. Hivyo wabariki, maana mkono wako Yesu unasema tusiingie nyumbani mwako mikono mitupu. Tumekuwepo hapa Bwana kwa ajili ya kulitukuza jina lako, basi bariki na kile ambacho Bwana unaenda kukifanya katika wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki sadaka hizi ambazo zinaenda kufanya kazi shambani mwako, na mkono wako Bwana wabariki na wale ambao wanaenda kutoa kwa ajili ya utukufu wa kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen.
Libarikiwe. Mwambie mwenzako usikae pee. Kaa sawa. Hapa tuko sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Jiandae kwa ajili ya muujiza wako maana saa imewadia. Haleluya. Haleluya. Praise and worship. Nawapa dakika 3. Twende tuimbe kwaya ya pamoja, alafu nimlete mnenaji wa jioni ya leo kwa ajili ya neno la uzima lililojaa pumzi ya Roho Mtakatifu. Praise and worship quickly. Haraka haraka. Ya.
Tunakwenda kumsifu Mungu dakika 5, hebu zitumie vilivyo. Haleluya. Haleluya. Mimi napenda sana kumchezea Mungu. Hebu ungana nami tumchezee Mungu. Niongezee speed ya tempo. Haya. Hey. Piga makofi ya juu. Ni wewe, ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, Yesu, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, Yesu,
Haleluya. Haleluya. Tuko sawa. Wachawi wajue tuko sawa. Mapepo yajue tuko sawa. Ukimwi ujue tuko sawa. Haleluya. Nataka niwaambie wachawi kumekucha, wajiandae, tunakuja tulivyo. Haleluya. Nimejisahau, kumbe sio zamu yangu. Ngoja nisije nikaharibu mambo. Ni heshima yangu wakati huu niende nimlete mama mchungaji Simbaya kwa ajili ya kutuletea mnenaji wa jioni ya leo. Ladies first, you're welcome my dear. God bless you. Hallelujah. Makofi na vigelegele, usikae pe.
Haleluya! Haleluya! Yesu juu! Amen. Kwa heshima niliyopewa, kabla sijamleta mnenaji, naomba nimshukuru Mungu ili tuweze kumleta yule aliyeandaliwa kwa ajili ya ujumbe. Weka moyo wako katika moyo wako, mkono wako katika moyo wako, ili tuweze kumsihi Mungu akaguse mioyo yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako wa ajabu ambao Bwana umewachilia juu siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mkusanyiko huu ambao Bwana unatangaza ufalme wako katika eneo la Matejobi. Tunakushukuru maana hakika kwa upendo mkuu umetukusanya tena mahali hapa. Asante kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja mmoja ambayo Bwana umemkusudia kusikia kile ambacho Bwana umekusudia kusema nasi. Ninaomba Bwana neno hili tunalokwenda kulipokea jioni hii ya leo likafanyike mbegu, ikawe sauti isiyonyamaza ndani yetu, tukasikia na kupokea kama ambavyo ulivyokusudia e Bwana, tukaponywa na kugangwa mioyo yetu. Hatimaye Mungu utukufu wako ukadhihirike katikati ya wanadamu jioni hii ya leo, katika jina la Yesu. Yule mtu ambaye Bwana umemkusudia kusema kupitia kinywa chake, Bwana ukasema kupitia kinywa chake jioni hii ya leo, ukadhihirisha utukufu wako katikati yetu katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kimya kila falme na mamlaka za adui katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome na kazi za adui zisiweze kumiliki na kutawala kati yetu, bali utukufu wako e Bwana ukapate kumiliki jioni hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Kwa heshima kubwa kabisa niliyopewa, naomba nimuite sasa mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili yetu. Wakati anafika, piga makofi ya nguvu na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Romana Tito. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hebu mgeukie mwenzako, mpe mkono, mwambie karibu kwenye mkutano. Mwingine amenuna, nimemuona, sio amechukia nini. Nguse, mwambie karibu kwenye mkutano. Amen. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11. Tutasoma mstari wa 28. Tafika hapo. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Acha nikukaribishe jioni ya leo tusikie vile Mungu anataka kuzungumza na sisi. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuweko duniani, Alikuwa akipita katika miji na vijiji, na alipokuja alikuta watu wako na dini zao. Ndio utake kujua kwamba jioni ya leo sitaki kuzungumza kwa habari ya dini, kwa sababu dini zilikuweko tu na waanzilishi wa dini hata wao wenyewe hawapo. Kwa hiyo nataka kumzungumza Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipokuja akawakuta watu wako na dini zao. Wako walioabudu kwa siku fulani na wako walioabudu kwa siku fulani. Wako walioabudu kwa mtindo fulani na wako walioabudu kwa mtindo fulani ambao haufanani na mwingine. Lakini Yesu alipokuwa akipita katika hivyo vijiji, Yesu alipokuwa akipita katika hizo barabara, akawaangalia wanawake wakiteremka, akawaona wana dini lakini wana mizigo. Akawaangalia wanaume wanapita kifua mbele lakini wana mizigo. Akawaangalia wakuu wa dini, akaangalia hata na wao wanasalisha lakini wana mizigo. Na ndiposa Yesu alipotazama akaangalia, kumbe dini haziwafai, maana walikuwa nazo na hazijawasaidia. Acha nitoe wito. Haleluya! Yesu akaja na wito, na hapana mwanaume mwingine duniani wala hapana tajiri mwingine duniani aliyewahi kuambia ulimwengu njooni kwangu. Wamekuweko manabii wengi, lakini hakuna aliyesema njoo kwangu. Wamekuweko mitume waliosifika, lakini hakuna aliyemwambia mwanadamu njoo kwangu kunao uzima, isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye yuko hapa jioni ya leo. Yesu akasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Yesu alitazama akawaangalia matajiri na fedha zao, lakini wanasumbuka. Akawaona warembo na urembo wao, lakini wanasumbuka. Akawaona wanawake na watoto wao wakifikiri ndio raha, lakini wanasumbuka. Mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, akashuka na ujumbe wa kusema njoo. Hata jioni ya leo na nukuu maandiko ya Yesu Kristo nikisema njoo. Yesu anakuita hivyo ulivyo, haijalishi umesoma au haujasoma, haijalishi mrembo au sio mrembo, haijalishi kabila yako ni ya kwanza wala ni ya mwisho. Yesu anaita njoo, njoo unayelemewa, njoo unayesumbuka. Yuko mwanaume leo, ukimtwika mizigo anabeba mizigo. Ni kibega anayejiamini, ni kibega anayejitegemea. Atanyanyua mapepo, atanyanyua majini, ataondoa dhambi. Yeye ni limited, anajitegemea, hakopi ujuzi wala maarifa kwa mwanadamu. Ni limited, alikuweko, yuko na anaendelea kuweko, anajitegemea. Haleluya, anajitegemea Mnazareti. Nikisema habari zake nina hakika hata kama mwingine hataki. Nikimzungumza Yesu, hata kama mwingine atasema ni mwizi wa mbao, haina shida. Lakini mimi ninachojua ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninachojua amenifia. Ninachojua amechukua udhaifu wangu. Ninachojua ameyachukua masikitiko yangu. Ninachojua amenipumzisha mizigo. Na jioni ya leo ukikubali, ataondoa mizigo. Haleluya. Mzigo. Yesu anasema njoo, maana yake mwaliko, na hakuna asiyejua mwaliko. Hapa ulipo saa ingine una kadi ya mwaliko wa kipaimara, ni mwaliko. Una mwaliko wa harusi, ni mwaliko. Mwaliko wa kitchen party, mwaliko wa kula chakula cha jioni, lakini mwaliko wa muda mfupi. Mkishakula pilau na soda mnaachana. Lakini huu mwaliko ninaouzungumza Ni mpaka siku mwanaume atakapoteremka kuja kulichukua kanisa, kuwachukua wale waliokubali, kuwachukua wale waliokubali mwaliko. Haleluya! Inawezekana hata leo unao mwaliko, lakini unapanga kutokwenda. Ni sawa, si ndizi tu na nyama na kabichi zilizopitishwa kwenye mafuta. Lakini ngoja nikwambie, mwaliko wa Yesu, unamwangalia yule mwanamke aliyeteseka, unamwangalia yule mwanaume mwenye huzuni asiyelala usiku, anasikia bati linakanyagwa na mtu mwingine, ana mashaka, anashikilia roho kama inataka kutoka, amekata tamaa, amevunjika moyo. Usijinyonge na kuletea habari za mwaliko wa mtu awezaye kusaidia. Saa ingine inawezekana huna hata marafiki wa maana, kwa hiyo hata habari za mwaliko wewe unazisikiaga tu kwa wenzako. Hujachelewa, hao ni wao tu hawajakupa mwaliko. Lakini mwanaume aliyeshinda kifo na mauti, Biblia inasema ni nani awezaye kumtazama? Ana sura nzuri hata tumpende. Huyo mwanaume leo ndiye aliye mnyenyekevu, ndiye anayekuambia njoo, nenda kwa Yesu, kubali sauti yake. Yamkini jioni ya leo atakutendea mambo, atakufanyia muujiza, atakufanyia wepesi, atakukomboa, atakusaidia. Yeye anajitegemea. Si kama mchungaji wako anakuambia njoo kanisani, kengele inagongwa, unaitwa, unaenda na dhambi zako, unatoka na dhambi zako. Ni mzigo. Kengele inaita, wajinga njooni, wajinga njooni, wajinga njooni, na wewe unaenda unaingia na bangi zako unatoka nazo, na piwa zako unatoka nazo, na ukahaba wako unatoka nazo. Huo ni wito wa mchungaji. Lakini wito wa Yesu Kristo anasema njoo, umelemewa na dhambi, umelemewa na magonjwa, umelemewa na mateso, nitakupumzisha. Haleluya! Jioni ya leo nakupa mwaliko. Tuko hapa, tunao mwaliko. Unayenisikia ukiwa viwanjani au uko ungani pembeni, sikia, labda uko ndani unaosha vyombo au unapika au uko tu starehe zako unatia story. Acha nikwambie, ninao ujumbe jioni ya leo. Mahali hapa tunao wito, njoo. Tunazisema habari njema, habari zinazofungua vifungo, habari zinazobadilisha maisha. Zimenibadili, zimenitoa mahali, zimeniweka mahali, na peta nazo kwa ujasiri. Maana mwanaume alikuja akayakomboa maisha yangu na kwenda kifua mbele kama simba jike ambaye yuko tayari kurarua. Na Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda. Ninamleta kwako jioni ya leo, ayararue mawindo yaliyoko ndani mwako, ararue mateso yaliyoko ndani mwako, ararue nira zilizokufunga, afungue vifungo vya utasa, afungue vifungo vya magonjwa, afungue nira za makabila. Tuko hapa, ndio maana huu mkutano si wa dini fulani, ni mkutano wa watakatifu. Wito jioni ya leo, sikia wito huu. Njoo, njoo usikie vile Yesu anatenda, vile Yesu anaondoa mizigo, vile Yesu anasamehe. Njoo. Umelemewa. Kwa nini ulemewe? Inawezekana kabisa umempelekea mchungaji na hajakusaidia. Ni kweli, maana na yeye ni mtu, lakini yuko mchungaji mkuu Yesu Kristo. Ukimjia, ukikubali wito wake jioni ya leo, atakupa neno la uzima. Itakuwa chakula, itakuwa afya mifupani mwako, nawe utaenda mbele ukiimba Mungu yu mwema. Njoo. Unanisikia? Njoo. Inawezekana hata huko uliko unasema nasikia sauti ya mwanamke fulani hivi asiye na mwelekeo. Njoo muone mwanamke asiye na mwelekeo, lakini ana mwelekeo, maana amekutana na mwanaume wa wanaume. Njoo usikie habari njema inayoweza kugeuza maisha yako.
Njoo usikie habari inayoweza kukutoa mahali uliko. Angalia, unalala kitandani asubuhi unajikuta huko chini. Hujaona huo ni mzigo? Angalia mateso ulionayo. Ukipita wanakucheka, ukipita wanakuzomea, wamekukatia jina. Wengine wanaitwa chakedoa, huo nao ni mzigo. Wengine wanaitwa jamvi la wageni, huo nao ni mzigo. Wengine wanaitwa mama huruma, huo nao ni mzigo. Mwingine anaitwa jambazi, mwingine amekatiwa jina mama mchawi. Sikia nikuambie, huo nao ni mzigo. Mnazareti anaweza kuutua, Mnazareti anaweza kuondoa, alafu ukaitwa mtakatifu. Japo wamekuwa wakisema hakuna mtakatifu duniani, lakini Biblia inasema Zaburi 3:16, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio waliopendezwa nao. Ndio maana tuko hapa, tumependezwa na Yesu. Tuko hapa tumseme ili mizigo ikuondoke. Dada mmoja akaniambia, unavyoniona hivi kwa nje ukiniangalia sina mume, lakini usiku mimi ni mume wa jini. Tangu amenioa ni mateso tu. Inawezekana na wewe unasumbuliwa na hiyo roho usiku. Unaenda kanisani lakini jini mahaba hujaweza kumshinda. Hajalipa mahari lakini amekuoa. Huo nao ni mzigo. Mpangaji asiyelipa kodi, ifike mahali umfukuze kwenye hiyo nyumba, na hakuna jinsi ya kumfukuza mpaka ukubali wito huu ninaouzungumza, kwamba huyo mwanaume akiingia ndani atamwambia mahaba nipishe, huyo mtu ni kazi ya mikono yangu, achia, achia, achia mzigo. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa nini Yesu anataka tujitie nira kwake? Anaona kila mtu hapa ana nira kutoka kwa wazazi wake, ana nira kutoka kwenye familia yake, ana nira kutoka kwenye ukoo wake. Inawezekana nira uliofungiwa ni magonjwa ya Januari mpaka Disemba. Inawezekana nira uliofungiwa ni hayo mateso ya kuolewa leo na kuachwa kesho. Inawezekana nira uliofungiwa ni ya kupita maisha magumu. Unaona wenzako wameolewa lakini wewe uko tu. Ngoja nikwambie, hiyo nayo ni nira. Umefungamanishwa na adui, umefungamanishwa na mateso. Lakini leo ukimkubali Yesu, anakuja anakata hiyo nira, halafu unakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ujifunze kwa Yesu. Kitu ulichojifunza kwenu hakimfai Yesu. Kwa sababu umejifunza kuloga na Yesu alogi. Umejifunza kunywa pombe na Yesu hanywi pombe. Yaani ndio ujue kweli kuna mizigo. Saa hii ukitembea njiani, vijana wamejaza viroba mfukoni. Kijana na miaka 10 na ile pombe imeshamvuta kwenda mbele, ukimwangalia unafikiri ana miaka 30. Halafu anaenda bega moja juu, bega moja chini. Halafu suruali imeshushwa mpaka chini ya makalio. Halafu ile nguo ya ndani ameipandisha juu. Sasa unajiuliza, wewe ba, hii nguo ya ndani huwaga haionekani, wewe ndio unaonyesha. Halafu kibaya nguo yenyewe chafu. Lakini huyo kijana ana dini, Jumapili anaenda kanisani. Huo ni mzigo. Watoto wa kike wazuri, weupe kwa weusi, sasa wamegundua siri, wanaacha kitovu nje kama mama aliyetoka leba, maziwa yako waziwazi, tumbo unaonyesha vitu ambavyo havifai kuonyesha nje, we unaonyesha watu wa nje. Huo nao ni mzigo. Acha tuseme, maana Moja, mwanangu jambo. Akanitazama hivi. Akaniambia maza poa. Nikasema kweli hii ni poa. Lakini nilipoangalia suruali huku kama ameweka kinyesi. Yaani nilimwangalia hivi alafu nikacheka. Nikamwambia mwanangu, sikia. Wewe ni kijana mzuri, handsome, unategemewa. Vaa suruali vizuri basi mwanangu. Nikajaribu kuvuta namna hii. Na mimi nikakinga mkono nikasema kama hata bangi zitambangua nitakinga mkono namna hii. Nimwambia alafu mimi ni mama lazima nikwambie. Mzigo. Mzigo. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ni mpole, ndio maana yuko tunamsema habari zake. Akipita kwako, ukorofi ulionao utaondoka. Roho ya simba iliyoko ndani mwako tutaichomoa. Roho ya dubu iliyoko ndani mwako tutaing'oa. Roho yoyote iliyoko ndani mwako, iwe ni ya kabila lako, iwe ni ya ukoo wako, Yesu hazuiliwi. Ndio maana anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Acha nikupe darasa jioni ya leo, usikae ukiteseka. Acha nikupe darasa la jioni ya leo, usikae unaumia, unaenda kwa mama dawa, unaenda kwa Karumanzira, utalishwa mataputapu. Toka huko, njoo. Yesu Kristo shujaa yuko hapa, ondoe mzigo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mzigo. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Inawezekana una mzigo wa mume wako. Ngoja nikupe hadithi moja. Alikuwa kwa mwanamke mmoja, alikuwa na mwanaume anayependa kunywa pombe, lakini mzigo huo aliokuwa nao huyu mama ni huu: mume alikuwa kikojozi, akitoka kwenye pombe kelele kelele kelele. Huyu mama alikuwa anampenda Mungu. Akilewa akija, ondoka zako wewe, unibabaishe kitu. Yeye mwenyewe shetani amembabaisha. Mama huyu ana mzigo, kila siku ni kufua nepi, kila siku ni kufua mablangeti, kila siku ni kufua matandiko. Inawezekana na wewe una mzigo wa kikojozi. Mama huyu siku moja akaletewa mume wake kwenye toroli, akaambiwa, mama fulani, mzigo wako huu hapa. Kwenda kucheki ni mpenzi wa moyo wake, lakini kajikojolea. Na kabla hajaondoka alimwambia, nikirudi hapa nisikukute. Mama akasema nimechoka. Akasema na waliomleta ni wenzake wanafanana, na unajua watu hawawezi kutembea njia moja wasipofanana. Waliomleta wamechoka, maisha ya shida, ulevi umewabana. Kwao yule mama hakukuwa mbali, akaambia wale mashoga zake na kikojozi, twendeni nisindikizeni. Kapeleka mwanaume kwao, kawaambia bebeni. Walipofika kwao wanashangaa, wewe mama fulani vipi? Akasema huyu mwanaume amenichosha, amekuwa mzigo maishani mwangu, sina raha kwa ajili yake. Hata hivi unamuona nimemleta hapa, alipokuwa anaondoka kwenda kulewa aliniambia asinikute. Sasa mimi nimeamua nimtoe pale nyumbani nije naye hapa ili angalau Bwana anisaidie msiba huu, angalau Bwana anionekanie. Haleluya. Amen. Hapa mpaka ulevi umwishe, nimwite mchungaji wangu ambaye ana neema ya Mungu, ambaye mkono wa Bwana uko juu yake, aseme neno juu ya mtu huyu na mzigo huu unitoke. Nimechoka kufua matandiko, nimechoka kufua, nimechoka matukano, huu ni mzigo. Alipoamka, mama fulani, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Akaambiwa hapa ni kwetu. Sasa mama fulani, huku umeniletaje? Akamwambia, wewe saa ile mchana ukiondoka uliniambiaje?
Si uliniambia hutaki kunikuta? Na mimi naishi na wewe kwa sababu nakupenda, ila nachukia mzigo wa kufua mataputapu. Akapiga magoti akamwambia, mke wangu nisamehe, sitarudi tena, niitie mchungaji wako aniombee. Haleluya! Na ndipo walipomwita mtumishi wa Bwana, kwa sababu watumishi wamebeba agizo, watumishi wamebeba uponyaji wa watu, watumishi wamebeba uzima wa watu. Mchungaji akamwita Bwana, yule baba akaokoka na pepo la kikojozi likaondoka. Hiyo ndoa ni salama hata leo. Nini kilitokea? Yesu aliingia kati, akaondoa mzigo wa kikojozi, kufua matandiko kukaisha. Haleluya! Haleluya! Amen. Jioni ya leo inawezekana unao mzigo Hata mke uliye naye ni mzigo, hata mume uliye naye ni mzigo, hata watoto ulio nao kwa maisha wanayoishi na wewe ni mzigo.
Kabisa.
Lakini nakupa shauri jioni ya leo, nakupa wito, nakupa mwaliko, njoo jioni ya leo. Yesu atatenda muujiza.
Amen.
Jioni ya leo Yesu atafanya. Jioni ya leo Yesu atatenda.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Moto mdogo.
Amina, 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 amina.
Huyo mama hakupaswa kukaa na watu, hakupaswa hata kukaa na mume wake, hakupaswa hata kukaa na watoto wake. Kwa hiyo alikuwa na maisha Biblia inaita msiba. Huyo ni mzigo. Akitaka kwenda kuni lazima aende mwenyewe kwa sababu yeye ni najisi. Akitaka kwenda shamba sharti aende mwenyewe. Mzigo. Na hata hiyo ndoa haikuwa salama, kwa sababu kama mtu ni najisi, kwenye hiyo ndoa hakukuwa na ibada. Huo ulikuwa mzigo. Lakini mwanamke huyu siku moja akasikia habari za Yesu Kristo anayeondoa mizigo, akasema, yamkini nimeabudu kwenye dini yangu sijapata jawabu. Biblia inasema ameenda kwa matabibu wengi. Inawezekana alienda kwa mama dawa, inawezekana alienda kwa yule Karumanzira, inawezekana alienda alikoenda. Biblia inasema kwa matabibu. Na inapokuwa kwa tabibu, haijalishi ni hospitali, haijalishi ni kwa witch doctor, matabibu. Inawezekana walimchanja chale nyingi, ukifunua tumbo milioni 100, 100,111 zimejaa kwenye tumbo, lakini hakupata msaada. Lakini siku amesikia habari za Yesu anayeondoa mizigo, anaweza kuondoa mizigo. Hata leo hizo chale zinazokutesa, Yesu leo anaweza akaja akaondoa hiyo dawa iliyowekwa kwenye hiyo chale. Huyu mama akasema, kwa kuwa Yesu anaondoa mizigo, nami nimetembea kwa matabibu wengi, acha nimwendee, hata kama wananiita najisi, jina lolote wanaloniita ni sawa. Hata wewe umekuwa na shida nyingi mpaka wamekubatiza jina, lakini Yesu atabadilisha hilo jina. Yeye walimuita ni najisi, mama mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu. Kwa hiyo hata kisimani wanawake wengine walimkimbia, hata njiani wanaume walimkimbia. Tena sisi viongozi wa dini ndio kabisa. Ina maana huyu mama hata ibada hakuwa nayo, kwa sababu hakupaswa kuingia ndani. Huyu mama akasema, nitakwenda, nitakwenda, nimesikia wito, Yesu anasema njoo, nitakwenda hivi nilivyo, haijalishi nikoje, haijalishi wananiita najisi, haijalishi wamenikatia jina gani, nitakwenda kwa Yesu, maana Yesu hatazami sura ya nje, hutazama moyo wa ndani. Hata jioni ya leo Yesu anapokushughulikia Hatazami sura yako ya nje, atatazama moyo wako wa ndani. Ataangalia shida yako, anaangalia majaribu yako, anaangalia mambo yanayokuliza, anaangalia mambo yanayokatisha tamaa, atakutendea vile ambavyo usiku hupati usingizi. Akasema nitakwenda, nitagusa pindo la vazi lake tu, nami nitapona. Unajua, sikia upendo, inafika mahali ukimjua Yesu unaenda kwa imani na yeye atafanya kitu ambacho masikio ya wanadamu hayakubali wala macho ya wanadamu hayakubali. Maana Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Bwana yanawezekana. Yule mama akaenda akasema nikigusa nitapona. Yule mama akaenda kwa imani akagusa pindo la Yesu na mzigo wake ukaondoka. Jioni ya leo Yesu aliondoa mzigo kwa yule mwanamke, auondoe mzigo wako katika jina la Yesu. Aondoe mzigo wa ulevi, aondoe mzigo wa kufukuzwa nyumbani, aondoe mzigo wa kuteswa na watoto, aondoe mzigo wa wale wanaokuja kusukuma mlango na makalio, wasumbufu, mzigo. Ndio maana tuko hapa tunasema Yesu anaweza kuondoa mzigo. Inawezekana hata umepanga kutoroka kwenye hiyo ndoa, maana ilikuwa ndoa, sasa imekuwa doa, imekuwa ndoano, sasa ni hiyo ndoa haifai. Usijinyonge. Wakati mwingine una madeni, huoni tumaini, una mpango wa kujiua. Usijiue. Uko wito wa habari njema. Yesu akija atabadilisha mtazamo, ataondoa mzigo na uzima wa Bwana utakuwa juu yake. Haleluya! Tunao mwaliko unayenisikiliza, panga kuweko kwenye mkutano huu. Tuko hapa mpaka Jumapili. Tutue mizigo. Hata wakati huu ninapozungumza unanisikiliza na unaona kabisa una mzigo gani. Si unaujua huo mzigo? Mwingine ni mzigo wa irizi, ulifungiwa kiunoni, unaoga uko nayo, sasa inanuka. Kwa nini ukae na vitu vinavyonuka wewe? Njoo, Yesu ni mchungaji, Yesu ni mlinzi, atayalinda maisha yako, atayaponya maisha yako, atayasaidia maisha yako. Na hiyo irizi iliyojaa mavi ya kuku, iliyojaa nywele, iliyojaa matakataka na mikaa, njoo tutaichomoa, itaondoka. Alafu Yesu Mnazareti, damu yake itakusafisha na utakuwa mzima. Haleluya. Simama, leo ni siku ya mwaliko. Itaendelea injili ya nguvu, injili inayosaidia, injili inayoponya, itakuponya na jioni ya leo. Kwa hiyo simama sasa, tumshukuru Bwana na tumuombe Mungu aondoe mizigo. Dhambi ni mzigo. Hata ukipata kipaimara haiondoki tena. Hata ukifanyiwa mabatizo haiondoki mpaka utubu, Yesu aoshe moyo na damu yake. Na ndio maana tunatoa mwaliko, haijalishi una dini ya kwanza au ya mwisho. Na kwanza hata hiyo dini si yako, uliikuta na babu yako naye aliikuta. Ndio maana Yesu aliwakuta watu na dini zao, akawaambia achaneni na dini, sikieni, niko hapa mwanaume, nimekuja, nina mwaliko, ninakualika, njoo. Yesu anaweza kukusaidia, ataondoa dhambi. Hata kama utakwenda kanisani, hata kama utatoa sadaka, basi utakuwa uko salama. Lakini ukiwa na mzigo na unaenda kanisani, sisi wachungaji tunakula, na ndio maana unaona tuko tumenenepa, tunapeta. Shauri yako kama hujaokoka, leta sadaka tule, lakini kama uingii mbinguni, shauri yako. Si umemsema Yesu? Yuko hapa Yesu akutue mzigo wa dhambi. Unatamani kuacha pombe, lakini unajikuta tu unakunywa. Unatamani usifanye makosa, unajikuta tu kesho umefanya. Ni Kwa sababu dini haiondoi dhambi, lakini Yesu anaondoa dhambi. Dini haisaidii, dini haibadilishi, lakini Yesu anabadilisha. Atakubadilisha kama alivyonibadilisha mimi. Nilikuwa mwenye dhambi na sasa ni mtakatifu, naihubiri injili ya Yesu Kristo. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, inawezekana hauna kazi, hauna ramani. Nikamwambia hebu rudia tena. Akarudia. Nikamwambia niwe mtu kama mimi, ukiangalia ni mtu niliyekosa ramani wewe. Sijakosa ramani, lakini ndani mwangu ameingia Yesu wa mabadiliko. Hivyo sitanyamaza, lazima nimseme kwa watu wenye mzigo, lazima nimseme kwa waliochoka, lazima nimseme kwa waliokata tamaa, lazima nimseme kwa waliovunjika moyo. Yesu yuko kuganga, Yesu yuko kuponya, Yesu yuko kusaidia, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusogee mbele tuombe pamoja. Hata wewe uliyeko huko mbali, tafuta pesa zinaishia njiani. Umri mdogo, lakini shetani anachakaza. Na tumeshtuka, hatutakufa na mizigo. Tumeshtuka, tumeamua kuipeleka mzigo msalabani. Sababu ya mawazo, we uko msalaba. Ameangikwa mwanaume akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na usema msalaba wazao kutua. Haleluya. Na ujua mzigo wako, anaujua mzigo wako. Na leo Biblia inasema ukiamini moyoni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ukakubali ukakiri kwa kinywa, utaokoka. Yesu aweza kuokoa maisha yako. Yesu aweza kubadilisha maisha yako. Na muamini ni limited. Haleluya. Funika macho yako. Mimi sijui mzigo ulionao. Wewe mwenyewe unajua mzigo wako na kiwango cha mzigo ulivyokulemea, wewe ndio unajua. Ndio maana unatembea njiani unaongea mwenyewe kwa sababu ya mzigo ulionao. Unamwona mtu anahesabu vidole, anaongea hadi anacheka mwenyewe, anagonga mzigo. Yesu leo anaweza kuondoa mzigo juu ya ndoa yako, anaweza kuondoa mzigo juu ya watoto wako, anaweza kuondoa mzigo juu ya yale mambo yanayokushinda. Funika macho yako, mpe Yesu mzigo wako kwa imani. Mwambie Yesu, niko hapa, unajua kabisa maisha yangu. Angalia, hata huu ujana ni mzigo. Tamaa ulionayo hata wengine hawana, tafikiri imeongezwa. Huo ni mzigo. Yesu leo anaweza kukutua. Inawezekana mzigo nilionao maishani mwangu, Mwenyezi Mungu ndio.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimelemewa na mzigo,
Nimelemewa na mzigo.
naomba uniondolee. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa kiu ya dhambi ndani ya moyo wangu, Futa hatia ndani ya moyo wangu.
Ondoa kiu ya dhambi ndani ya moyo wangu. Futa hatia ndani ya moyo wangu.
Maisha yangu yamekuwa mzigo, nimekuwa mtu wa kukata tamaa na kuvunjika moyo, lakini leo nimekuja kwako, nimesikia wito wako ukisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Maisha yangu yamekuwa mzigo, nimekuwa mtu wa kukata tamaa na kuvunjika moyo, lakini leo nimekuja kwako, nimesikia wito wako ukisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nimekuja nipumzishe, nipumzishe Bwana, nipumzishe Jehova, pumzisha maisha yangu, ondoa mateso maishani mwangu, ondoa shida, uchungu.
Nimekuja nipumzishe, nipumzishe Bwana, nipumzishe Jehova, pumzisha maisha yangu, ondoa mateso maishani mwangu, ondoa shida, uchungu.
Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, chukua mzigo wangu katika jina la Yesu.
Bwana nisamehe, Bwana nirehemu, chukua mzigo wangu katika jina la Yesu.
Nipe Roho wako Mtakatifu niweze kuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu.
Nipe Roho wako Mtakatifu niweze kuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu.
Roho ya ulevi toka ndani yangu, roho ya uasherati na uzinzi toka ndani yangu, roho ya
Roho ya ulevi toka ndani yangu, roho ya uasherati na uzinzi toka ndani yangu,
Magonjwa na mapepo yanayonitesa usiku, kuanzia leo Bwana nifungue katika jina la Yesu.
Na magonjwa na mapepo yanayowatesa usiku, kuanzia leo Bwana nifungue katika jina la Yesu.
Ukiwa umefunika macho yako, acha nimwombe Mungu juu ya shida yako. Hutaniambia mimi shida yako, lakini nataka umwambie Yesu shida yako. Kama ni ugonjwa, Yesu anaweza kuponya. Yesu anaweza kufungua. Alinifungua, atakufungua. Baba, katika jina la Yesu, njoo Bwana, ninasimama kinyume na kila roho mbaya, ninaisema kwa jina la Yesu. Mizigo aliyobeba mwanamke huyu kwenye tumbo lake, kwenye kichwa, anaumwa na kichwa kila siku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo kwa damu ya Yesu chomoka. Haya, chini, sikia, bali uliko usinyamaze. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ondoka, ondoka, ondoka. Mateso, maumivu ya miguu, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, toka kwa jina la Yesu, ondoka. Haya, jivue, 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 jivue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyojificha toka ndani. Ndugu yangu, sogea nikuombee, sogea nikuombee. Nipe mkono wako, mwamini Mungu leo akuondolee roho ya ulevi na maisha mabaya. Wazazi wanajua uko mjini unatafuta pesa, lakini shetani anakuonea. Funika macho yako na uamini Mungu anakwenda kukusaidia leo. Baba, katika jina la Yesu, nang'oa ngome ya ulevi kwa damu ya Yesu. Toka pepo ulevi, toka pepo majalalani, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka roho ya kuitwa baba kwenye baa, roho ya kuitwa kwenye madadi, na kung'oa kwa damu ya Yesu na kuvulia. Kuanzia leo navua roho ya ulevi ikutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mama yeyo, katika jina la Yesu, ewe roho ya adui, roho ya ulevi, kuharibu maisha, mzigo maishani, na kuapisha katika jina la Yesu, toka. Ayaondoka, jibabadue, jibabadue na uende, jibabadue na uende. Uruhusiwi kukaa juu ya maisha ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka. Aya, chomoka, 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 pepo ulevi na kuapisha, umeyatesa maisha ya mwanamke huyu mpaka amekosa mwelekeo. Sikia, achia, na roho ya Bwana ipate nafasi ingie ndani, na hata tuseme hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, nipe mkono. Mungu ana mema kwa ajili yako, usikate tamaa. Hivi ulivyo si mpango wa Mungu, ni adui, lakini Bwana wa majeshi yuko. Amini, anakwenda kuondoa nguvu iliyokusonga katika jina la Yesu. Shetani, achia maisha ya mwanaume huyu. Umeondoa ramani ya maisha yake, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Haya, toka, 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 pigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ondoka, nenda kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Nafungua nafsi yako, nairudisha ilipoingia pale ilipoingia, nairejesha, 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 naua kila kitu ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Vijana wa kiume sogea hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ulevi, ondoka, achia maisha ya mwanaume huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia, achilia kwa moto, kwa moto, kwa moto. Endelea kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, angalia mizigo aliyo nayo mwanamke huyu. Mimi sijui. Nyie vijana wapo, acheni utani, nyanyua kwa jina la Yesu. Mwangalie mwanamke huyu. Mimi sijui mzigo alionao, lakini nauleta mzigo huu Jehova. Angalia mzigo wa jamii, angalia mzigo wa dhambi, angalia shida alizonazo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ondoa shida zake, toka. Roho ya mateso, sikia, achia maisha ya mwanamke huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, haya, ulikuja kwa njia moja na kwa njia saba utawanyike, tawanyika, tawanyika, mateso tawanyika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nini mama hii?
Unataka Mungu akufanyie nini juu ya hizi picha? Watoto wanaumwa. Huyu. Baba, katika jina la Yesu, angalia mahitaji ya mwanamke huyu. Angalia yule ndugu aliyeko hospitali ambaye mauti imemkalia. Naamuru mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, ondoka, ondoka, ondoka pale hospitali. Na wengine hawana maisha, wanahangaika, wanazurura, hakuna mwelekeo. Yesu, ondoa mzigo wa mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwamini Bwana na uhudhurie ibada ili uendelee kupata mafundisho ya kukusaidia katika jina la Yesu. Kichwa, kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema na wewe pepo uliyekalia kichwa, sikia, kwa damu ya thamani, damu ya mwana-kondoo, damu inayonena mema. Haya, chini, kusanya vitu vyako, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, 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 fanya haraka, fanya haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoka, toka. Haya, haya, kwa jina la Yesu na kung'oa, na kung'oa kwa moto, kwa moto na roho, kwa moto na roho, kwa moto na roho. Toka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, toka kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Nakupiga chini, na kupiga uchawi, na kupiga makata, na kupiga subisubi, na kupiga Maimuna, na kupiga Anzura kwa jina la Yesu. Achia maisha ya binti huyu kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, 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 na kupiga kwa moto, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Hebu mwachilie wewe, nasema na wewe roho uliyeko ndani, sikia, achia maisha ya binti huyu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe binti, toka kwenye visima, toka kwenye mashimo ulikowekwa, chomoka huko, chomoka huko, chomoka huko, kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoka, navunja mkataba ulioweka kwa jina la Yesu, nachomoa mikataba ulioweka, naivua kwa jina la Yesu, navua hiyo mikataba leo kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Endeleeni kumhudumia kwa jina la Yesu. Funika macho. Kwa jina la Yesu nasema na wewe roho ya mateso, haya, achia kwa damu ya thamani ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani. Ulikuja kwa njia moja na kwa njia saba utawanyike. Tawanyika. Haya, njia ya kutokea kwa jina la Yesu ndio hiyo. Pigwa kwa moto na roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakata vifungo vyote, nakata, nakata kwa jina la Yesu, nakata, nakata, nakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani. Achia, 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 achilia, achilia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa moto, kwa moto na roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naharibu kazi zako adui, falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Toka uchawi, achia kifua, achia na kupiga kwa moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani, toka ndani. Jini uliyekaa kifuani, achia, achia kifua chake, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa upanga wa Bwana, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, achia katika jina la Yesu. Haya, chomoka na uende, chomoka na uende, ondoka, ondoka, aina ya bakteria na nguvu inayotenda kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Nang'oa, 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 nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Chomoka, chomoka na uende, chomoka na uende, pigwa kwa moto, toka chini, achia vifungo vyote ulivyomfungia na vikata, na vikata kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Aya, chomoka, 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 hapa hutakaa, umefumaniwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ondoka, jivue, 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 jivue na uende, jivue na uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kukomba. Toka kwenye mashimo, toka kwenye miti, toka mahali walikokuweka. Leo ni mwisho mateso haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, nguvu iliyoko ndani inayotesa inakung'oa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, funguka. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume na nguvu inayotenda kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia shingo, achia makata, achia pepo mateso. Ninakuvua uliyeleta mzigo ukauweka mahali hapa, ninakuchomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye shingo, toka kwenye shingo kwa jina la Yesu. Jivue, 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 jivue na uondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, chomoka, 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 fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka kwa jina la Yesu. Nakuashia moto, nakuashia moto, nakuashia moto, pigwa, chomoka. Haya, nang'oa mzigo ulioko shingoni, nachomoa, nachomoa kwa moto, kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nang'oa, toka pepo uliyekalia mgongo, sikia, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo kifafa, roho ya mateso na kung'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, toka! Aina ya majini kwa majina yenu, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Haya, haya, ondoka, kusanya vitu ulivyokuja navyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haya, ondoka katika jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, jivue, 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 jivue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwacheni.
Ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,
Kata mikono na kata hiyo mikono kwa jina la Yesu na kuua ewe roho uliyoko ndani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nasambaratisha ufalme wako na kuangamiza kwa maangamizo makuu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ufe ewe jini, ufe, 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 nyie mizimu na waamuru ufe wote, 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 na wanyonga kwa damu ya Yesu.
Nasema na wewe roho uliyevamia binti huyu, achia maisha yake, mipango uliyopanga juu yake leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia, achia mzigo ulioweka na kuapisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Kila ufalme na utawala wa giza ndani ya mwili huu na uamuru ufe, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu sasa nguvu iliyokuvamia ikuache. Natamka uzima na kusamehewa na kurehemiwa katika jina la Yesu.
Achia maisha ya binti huyu, naita nafsi yake mahala ilikofichwa, na kuanzia sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo naikomboa na kuivuta na kuirejesha katika mikono ya Yesu Kristo, na kutoka leo nafuta mamlaka yote ya utawala wa kipepo ndani yake.
Baba, katika jina la Yesu, mwangalie binti huyu, unamjua vizuri, kutana na moyo wake, angalia shida aliyo nayo, mzigo mzito maishani mwake.
Be
Bwana mrehemu, Bwana msaidie, Bwana mponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu iliyokukalia ikuache tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila pando la adui katika mwili huu ninaiapiza
Toka! We makata, sikia, chomoka, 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 nakupiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
magonjwa yatajwayo na maradhi yote ya kila aina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nayasambaratisha na kuyateketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nang'oa pando lako lote, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa, nang'oa.
Naamuru uzima, be healed in Jesus' name, be healed, be healed, be healed.
Haya, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, jivue, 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 hapa utakaa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kukata mikono na kukata ulimi kwa jina la Yesu.
Nang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka, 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 toka.
Funguka, funguka, na kulipua kwa moto kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia nafsi yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mahali ulipo adui, sikia, hapa utakaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Be free in Jesus' name.
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naachilia mamlaka iliyo kuu, mamlaka isiyopingwa na mamlaka yoyote, mamlaka ya ufalme wa mbingu.
Nang'oa nguvu ya mateso, toka kwa jina la Yesu. Nang'oa, nang'oa roho ya mateso na kung'oa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu nakausha magonjwa yote, roho zote zilizoko ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Salimu amri, salimu amri, salimu amri, salimu amri, kila ugonjwa na ukausha na kuuondosha, na amuru uzima na uponyaji kutoka utosi hadi wayo wa mguu kwa Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naomba nimuone huyu msichana baadaye, huyu hapa. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na mateso ya mgongo, mateso ya miguu kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Naamuru uzima wa roho na mwili ndani ya nafsi hii, na ikomana dhidi ya mateso na maumivu, dhidi ya uonevu wa kila namna, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Matego ya kukanyaga nategua, nategua, nategua aina ya matego kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Naachilia uzima na uponyaji ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe mzima tangu sasa katika jina la Yesu.
Naachilia uzima wa Yesu Kristo ndani ya mwili huu, kila uvimbe kwa njia uliojia, kwa njia hiyo hiyo unaondoka. Na sasa naamuru uvimbe kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, mtoto huyu namweka mikononi mwako.
Naachilia uzima katika damu, nyama, ngozi na mifupa na mishipa katika jina la Yesu aliye hai.
Angalia uajenti ambao adui ameuweka ndani mwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na roho ya kutumikishwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Nasema uwe mzima kutoka leo na milele yote, usiumwe tena kwa jina la Yesu.
Baba, achilie uweza wako na nguvu zako juu ya watu hao, watende neema, watende rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yehova Yawe, neema yako iponyayo, ihuishayo, iinuayo, ijengayo, na iamuru sasa iwe ndani ya mama huyu. Uponyaji wa nafsi, roho na mwili utiririke ndani yake, na kutoka sasa nakomesha mateso yote, mashambulizi yote dhidi ya maisha yake, na kila roho ya vita na uonevu naamuru kwa jina la Yesu isitajwe tena.
Funika macho kwa jina la Yesu. Nguvu ya mateso na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, ondoka, jivue, jivue, achia kichwa kwa jina la Yesu.
Mateso ya namna yoyote, maumivu ya namna yoyote, roho za upingamizi za namna yoyote ndani ya maisha yake zitamkwe kwa jina la Yesu.
Navua kila nguvu inayokufuatilia na iseta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naamuru uwe mzima kutoka leo na siku zote kwa jina la Yesu.
Achia, wewe mzima tangu sasa katika jina la Yesu,
Amen. Yesu mtoshelevu, mwenye neema nyingi isiyoneneka, naamuru neema hiyo hiyo itie uzima katika nafsi hii, itie uzima katika roho hii, itie uzima katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Be healed in Jesus name.
katika jina la Yesu. Shetani, achia maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Receive the healing of God.
Roho ya mateso na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu. Kutumikishwa usiku, kufanyishwa kazi, ninang'oa roho ya msukule ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia, achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nang'oa kila pando asilolipanda Bwana, ninaling'oa katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Naachia uzima ndani ya maisha yao na nafsi zao.
Navua, navua kwa jina la Yesu. Kutumikishwa kila siku, kufanyishwa kazi usiku, leo ni mwisho tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Naamuru uonevu wa kila namna usipate nafasi katika maisha yao wala usitaji katikati ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo waponywe kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapo ulipo, shika mahali panapouma na niende nikafanye maombi haya, na uamini Bwana atakwenda kukufanyia. Hata kama uko nyumbani kwako unapika, mkono wa Mungu ni mrefu na utakufungua. Baba, katika jina la Yesu, angalia mtu huyu anayesikia sauti hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na nguvu ya mateso kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Mateso katika mwili, mizigo mizito waliobeba wanawake na wanaume. Hivyo Bwana, mwangalie mtu huyu, ukamrehemu, ukamsaidie, ukamponye, ukamkomboe katika jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Pigia Yesu makofi ya vigelegele. Simama hapo ulipo. Simama, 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 simama. Simama hapo ulipo. Leo hakuna kilichofanyika. Kesho kazi inaanza rasmi. Naomba nitoe wito tafadhali. Waleteni wenye ukimwi, wamethibitishwa kwamba hawa kweli wameathirika. Waleteni. Waleteni walioshindikana kwa kila namna. Yuko Yesu mtenda miujiza, atawaweka huru. Kesho mkutano wetu unaanza saa 8 kamili. Watu wote naomba tuwahi na waimbaji tuwahi. Simama hapo ulipofunika macho yako nikutakie baraka za Mungu. Yehova Elogibo, Yehova Elohim, Yehova Sabaoth, Mungu mkuu sana. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo unajitwalia tena utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kila mwili uliokanyaga viwanja hivi jioni ya leo.
Natamka uzima na neema na heri na fanaka juu ya kila mwenye mwili jioni hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila njia iliyofunga na iamuru ifunguke, na kila kusudi jema lililofunga ndani yake na iamuru ifunguke sasa kwa jina la Yesu. Na achilia neema na uponyaji na ukombozi wa roho na mwili na nafsi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante e Bwana, nenda nao jioni hii ya leo, amani yako ende nao jioni ya leo, uzima wako na furaha yako ikaende nao kwa mkono wako wenye neema na fadhili, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na vunja roho ya balaa na mikosi na uharibifu wa adui na bahati mbaya ziwazo zozote na kila kusudi la adui ndani ya maisha yao, na roho za upingamizi na vita na roho za ulipizi kisasi, na ipiga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika anga hili, katika eneo hili, katika mkutano huu na maeneo yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila juu ya mwenye mwili katika jina la Yesu natamka uzima na neema na heri na fanaka katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni mama na kushukuru. Amen. Mwende na amani ya Bwana.